Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kwenye maisha kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia pia. Binadamu wengi tunapopitia wakati wa kulia, wakati wa magumu, wengine tunafikiaga hatua mpaka ya kukata tamaa, kitu ambacho sidhani kama kinatakiwa. Inatakiwa upambane mpaka tone la mwisho na kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu akusaidie uweze kuvuka salama kipindi hicho kigumu ambacho huwa hakikwepeki. Ommy Dimpoz kuna kipindi alipitia magumu ambayo nadhani kila mtu alikuwa anayaona, sio kwa macho live, lakini ulikuwa unayatazama kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuyasikia kwa masikio yako. Na ametupa historia ya kitu ambacho alikipitia wakati huo baada ya kutoka kwenye matibabu. Kama unakumbuka alikuwa na matatizo hapa kooni, so akafanyiwa operation South Africa pamoja na Ujerumani, na akaambiwa arudi kule ili akafanyiwe check up kujua hali yake inaendeleaje. So ametupa historia kidogo ya kitu ambacho kilitokea baada ya kurudi kule fanyiwa check up ili waone anaendeleaje. Sasa ametupa historia kuanzia hapo mpaka hivi sasa kwa ufupi sana, ila ni historia fulani iliwasisimua watu wengi sana. Tarehe 13 ya mwezi Septemba, mwezi kama wa leo na siku kama ya tarehe 13 miaka ya nyuma huko, Omari Nyembo maarufu kama Ommy Dimpoz alizaliwa. So ilikuwa ni happy birthday yake, na aliandika ujumbe huo kama moja kati ya kumbukumbu ambazo anazikumbuka kwenye maisha yake, wakati ambao aliwahi kuupitia kwenye maisha yake mgumu kabisa, na mpaka alipofika tarehe 13 hiyo ambayo ni birthday yake, anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa makubwa ambayo ametenda kwenye maisha yake. Naomba nikusomee ujumbe ambao ameuandika mwanzo mpaka mwisho. Hii ni part 1. Alianza na part 1. Namshukuru sana Mungu kwa kunifikisha leo tena tarehe 13 ya mwezi Septemba, kwani ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini kuna kisa kimoja kilitokea kipindi nipo kwenye safari yangu ya matibabu baada ya kufanyia operation mbili kubwa, ile ya kwanza South Africa na ile ya pili nchini Ujerumani. Mungu akajalia nikapata afya njema tena mpaka nikaanza kurudi kwenye shughuli zangu za kawaida, nikatoa mpaka wimbo wangu wa Ni Wewe na zingine. Sasa ukafika muda natakiwa kurudi tena Ujerumani hospitali kwenda kuchekiwa tena hali yangu inaendeleaje. Nilipofika Ujerumani nikaanza vipimo na majibu yakaja mazuri, so daktari akaniruhusu nirudi nyumbani Tanzania, japo kuna kipimo kimoja kilikuwa bado majibu hayajarudi, ila daktari wangu akaniambia atanitumia majibu kwa email, kwa hiyo hakuna haja ya kusubiri. Basi nikafurahi sana, nikajiandaa na safari yangu ya kurudi nyumbani, kwani pia nilikuwa narudi ili nijipange na safari ya kwenda Saudi Arabia Umra. Umra ni ibada ya Waislamu inafanyika Maka. Sasa wakati nipo airport, limebaki kama lisali moja hivi kupanda ndege ya ghafla nikapigiwa simu na daktari wangu akiniomba nisiondoke kwani kuna dharura imetokea. Nikashtuka sana, ikabidi ni cancel ticket, nikapanda taxi kurudi hospitali. Kufika hospitali daktari akaniambia majibu ya kipimo yaliyobaki yamekuja, inaonekana kuna dalili sio nzuri kwenye mapafu yako, so itabidi ubaki kwa mwezi mmoja, maana isije kuwa ni kansa, japo hatuna uhakika. Basi nikaishiwa nguvu, nikasema Mungu wangu, yani kumwa kote huku takriban miaka miwili bado tena kuna mambo ya kansa. Kiukweli nilikata tamaa. Sasa nikamuuliza daktari vipimo vitagharimu kiasi gani? Akaniambia lazima nifanyiwe operation ndogo ili waweze kutoa kinyama kwenye mapafu yangu kwa ajili ya kupima kujua tatizo kwa kina. Kwa hiyo gharama yake itabidi nilazwe kama kwa wiki mbili, so gharama yake itakuwa ni euro 25,000 sawa na milioni 68. Hiyo ilikuwa ni part 1. Akasema kwamba itaendelea next post, na uzuri akatuwekea hapa mwendelezo wake. Nikashtuka sana kusikia hizo gharama, nikamwambia daktari wangu kiukweli hizo pesa ni nyingi sana, maana nilienda kwa ajili ya check up, so sikujua kama ingetokea swala la kulazwa tena, japo nilitamani sana kujua nina tatizo gani. Akaniuliza sasa tunafanyeje? Nikamwambia acha nirudi Afrika nikajipange then nitarudi. Akaniambia siwezi kukuruhusu maana lisije kuwa ni tatizo kubwa, inabidi nijue. Akaniambia nimsubiri kwa dakika chache nje ya ofisi yake. Baada ya muda kidogo akaniita huku akiniangalia kwa huruma, akasema nimejadiliana na timu yangu Tumeamua kukufanyia matibabu bure. Mwenyezi Mungu mkubwa jamani. Nikashtuka sana, sikuamini, maana sikuwa na bima ya afya, alafu ni ngumu sana kutibiwa bure. Basi kesho yake nikafanyiwa tena ile operation, nikalazwa kwa zaidi ya wiki nikisubiri majibu kama ni kansa au la. Nikawa kila muda naingia Google kuangalia kansa ya mapafu athari zake, nikazidi kukata tamaa, nikajua safari hii sitoboi. Basi siku moja wakaja madaktari kama 10 wameniletea majibu. We, nikashtuka sana, nikajua tayari, lakini kwa bahati nzuri wakaniambia majibu yako yamekuja, sio kansa, ila kuna bakteria wameona, hivyo kuna dawa watanipa niwe natumia. Nikapiga magoti na kumshukuru Mwenyezi Mungu, then nikaruhusiwa sasa kurudi Afrika. Mara wakati najipanga na safari, nikapata simu kutoka kwa Victor Wanyama. Tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara, akinijulia hali, akaniambia kama majibu yamekuwa poa, basi njoo Madrid ucheki mechi kati yetu sisi pamoja na Liverpool. Ilikuwa inacheza Tottenham pamoja na Liverpool. Da, nikafurahi sana, nikachukua ndege mpaka Madrid, maana ilikuwa ni lisali moja hivi kutokea Ujerumani. Nilipofika familia yake ilinipokea, tukajiandaa kwenda uwanjani. Tulipofika uwanjani, kuna mashabiki wengi walikuwa hawana ticket, zilikuwa ni adimu sana. Basi kuna mzungu mmoja akasema anataka ticket na yuko tayari kutoa pound 10,000 sawa na milioni 30 ya kibongo. Nikawaza sana, je, nilambe kibunda niuze tiketi yangu Victor nione Mswahili, ama nitimize ndoto yangu ya kuangalia fainali ya UEFA? Unajua nini alikifanya? Alipiga moyo konde na kuingia uwanjani na kuangalia fainali hiyo ya mechi ya UEFA. Ningekuwa mimi nahisi ningeuza tiketi. Ndivyo na njaa hivi. So jamani, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ommy Dimpoz Omari Nyembo alikuwa salama kabisa na tuleo anasherehekea birthday yake. I don't know ni ya ngapi, lakini nahisi miaka kidogo imeenda na amekula chumvi kweli kweli. Drop maoni yako hapo chini, umeonaje mkasa huo wa Ommy Dimpoz kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.